Vile vile pataandikwa na Kichina na Kijapani, mradi uweze kuelewa kwamba umeme ni hatari, hapo sehemu hiyo ni hatari. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amefahamisha jambo la zinaa kwamba hii zinaa nayo ni hatari kuliko huo umeme unaofikiria, kuliko huo umeme. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza zinaa ina maafa. Tizama leo umeme, watu maafa yanayowakuta, pengine labda amechezea, anaweza akarushwa tu, au tuseme ndo amewaka, lakini anaweza akafa mmoja kwa umeme, au hata kama watakufa wengi, lakini zinaa.